Milipuko mikubwa imeshuhudiwa kote Gaza hii leo, saa kadhaa baada ya Marekani kuzuia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kupitisha azimio la kutaka kusitishwa kwa mapigano mara moja, hii ikiwa ni mara ya sita kufanya hivyo tangu kuanza kwa vita hivyo takriban miaka 2 iliyopita. Marekani inasema kwamba imekataa azimio hilo kwa sababu limeshindwa kuilaani Hamas na vitendo vyake, pamoja na kukosa kutambua haki ya Israel kujilinda. Raia wengi wa Palestina wanakimbilia kusini kuelekea katika mji wa Al-Mawasi, eneo lililotengwa na Israel kuwa eneo la msaada wa kibinadamu. Lakini tayari eneo hilo limejaa kupita kiasi na wanaowasili hivi karibuni wanasema hali ni mbaya sana. Msemaji wa ofisi ya misaada ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa ameiambia BBC kwamba hali katika mji wa Gaza ni mbaya kupindukia na inakaribia kuwa janga. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema dunia iko katika mzozo mkubwa.
We are facing a global conflicts are multiplying in complexity geopolitical divides, do not allow to effectively address them.
Tunakabiliwa na mgogoro wa kimataifa. Migogoro inaongezeka katika mazingira ambayo ni vigumu kuishughulikia kikamilifu kutokana na migawanyiko. Kuna hali ya kutojali kuhusu sheria. Kila nchi inaamini inaweza kufanya chochote kile inachotaka.
There is every country believes they can do whatever they want.